There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Sanga.
Come here. Come here.
Ewe.
Nini? What are you doing here? Yes. Hey. Nini? Eh?
Umetuleta tena.
Eh? Nini? Life is more spiritual.
Wewe sikia wewe.
Eh?
Wewe.
Unafanya nini? Eh?
Kwa nini tunamtoa? Mume wake tumetoa akili hata mwelewe. Naomba hapa nipite kwanza. Sasa sikia nikwambie.
Eh? Eh.
Mimi ni malkia mkubwa baharini.
Eh. Eh.
Huyu tunatumia kwanza ajielewe. Ajielewe.
Unamtumiaje?
Tutamtumia kwa sababu anatakiwa awe mkuu katika familia yake.
Kwa hiyo
Huyu ndio anabeba vyombo vyote vya kwenye familia.
Kwa hiyo
Sasa wewe unataka kutuharibia kiti chetu.
mimi nahusika nini?
Kiti chetu.
Kiti gani?
Kiti chetu.
Kiti gani?
Lazima halisi ya kwetu.
Vitu gani halisi?
Kwetu kwa sababu mama yake alitukabidhi madhabahuni. Huyu ni mtoto wa Kiringe.
Madhabahu gani?
Wewe au unaniuliza tu maswali mengi mimi sitaki. Huko. Huyu ana mkoba. Anatakiwa achukue tu.
Mkoba gani?
Chukue tu haya. Chukue.
Alikabidhi kwa nani?
Chukue.
Alikabidhiwa kwa nani?
Huyu tulikabidhi kwenye Kiringe. Huyu ni mtoto wa Kiringe. Huyu ni mganga. Takiwi hapa maswala ya Mungu. Mungu niache. Niache kwanza, niache. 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 Kwani wewe uelewi? Unaniuliza maswali uelewi?
Kiringe ndo nini Kiringe?
Huyu anatakiwa afanye kazi zetu.
Kiringe, just leave her.
Atumike kule.
Leave her, leave her. Kiringe wapi?
Kule.
Atumike wapi?
Kule kwenye kazi zetu kule chini ya bahari. Tunamtumia kwa sababu huyu anatakiwa awe mganga. Avute ule ufalme. Avute alete kwetu.
Haya, mnaoenda makenyeji mnasikia?
Alete kwetu.
Okay. You don't waste your time. Come on. Mighty Jesus. Yeah. Yes, gone. Yes. Na Malikia ndo yupo hapa. Malikia analala chini jamani kweli.
Wewe sanga wewe. Sasa unanijua. Mimi ndo Maimuna.
Wewe nani?
Upo.
Maimuna, hebu zungumza, anasema.
Kwanza mnanichafua chafua tu hapa. Natoka zangu huko mwenyewe nimejileta. Nimepaka perfume zangu hapo unanitaita tu hapo unanitaita unanijua.
Doing something in your hand.
Bwana anafanya jambo fulani kwenye mikono yako.
Delivering your hand. Yes, restoration in your hand.
Urejesho kwenye mikono yako.
Wewe.
Mwanamke.
I'm seeing after this deliverance.
Baada ya huku kufunguliwa,
Because her stomach is not a normal stomach.
kwa sababu tumbo lake sio tumbo la kawaida.
No.
Hapana.
Because I'm seeing she's going to shrink this stomach.
Naona tumbo lake linaenda kupungua.
There was some meat, I mean human meat they were feeding her.
Walikuwa wanamlisha nyama za binadamu.
Wewe sanga wewe.
That's why we need the light of God.
Ndio maana tunahitaji nuru ya Mungu.
Ndio wapi? The light of God.
Mwachie. Mwachie.
Nani mwachi?
Unamwachia.
Eh?
Ila mume wake msimtoe.
Eh?
Tunakuachia huyu ila mume wake tunabaki.
Yeye akifunguliwa mume wake anafunguliwa at the same time.
Unataka usimchukue, tuachie basi. Tuachie.
Ndio mkoa nini?
Wewe unachafua mazingira yetu.
Kijiji gani? Kijiji gani? Kijiji gani? Kijiji gani? Kijiji gani?
Kwa kijiji pale.
Kijiji wapi? Wapi?
Kule asili ya kwao.
Asili ya kwao ni wapi?
Huko.
Wapi?
Huko.
Eh? Huko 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 huko.
Huko.
Come on, come on, come on. Yes. Yes.
Sanga, sanga, sikia, nikupe nini? Wewe sema tu.
Ah.
Wewe.
Jamaa tuma vumbi hapa. Tuma vumbi hapa.
Oh.
Tupo tumevaa nguo mpya hapa.
Ah, soko. Ah, karibu kijiji chetu.
The tongue that you are seeing is not a spiritual tongue. The tongue that you speak is not a come.
Huko kunena kwa lugha unakonena sio kutokana na Roho Mtakatifu.
Come, come, come. You.
Sasa unanifanya nalia mie leo.
Una nyumba na kijiji wewe. Nyumba ambayo alikupa nyumba. Yes. God power is still working. The queue there.
Wekeni mstari.
The queue, the queue, the queue there.
Deliverance continues.
Unataka ndoto gani wewe?
Una nguvu za kunishinda mimi.
Unataka ndoto gani?
Nyingi baba.
Nyingi za ajabu ajabu. God love you so much.
Toka juzi niliota kama najisaidia kile nyama.
Ah! Wafanyaje?
Najisaidia kuangalia kwanza kwa najisaidia kama damu zinatoka, alafu na unakuta nyama nyingi nimejisaidia siku ambayo Jumapili ulionigusa.
What I've said. What I've said. Eh?
Ile Jumapili ulipokuja ulivyonigusa nikalala usiku. Nikaota nimejisaidia nyama nyingi.
Unasikia?
Tena hata msituoneshe.
Jumapili angalia vizuri tumbo hili, kumbe sio tumbo la nini? La kawaida, analishwa nyama. Yaani wao wanakula nyama na wanahifadhia nyama. Eh? I've said it there. What I've said, the stomach is not what? Her stomach. Sasa baada ya mguso wa Jumapili,
Samehe.
eh? Ah, Mungu amekufungua, sawa. Kwa hiyo mguso wa Jumapili ufanyaje?
Nikaota natoka niko chooni, damu zinanimwagika, naangalia hivi najisaidia, naangalia yani nyama yani inaweza kafika hata kilo na yani mtu nyama kabisa ya ng'ombe, si ya ng'ombe lakini ni nyama steak.
I've said it. Unasikia vizuri?
Nikashtuka, nikampigia ndugu yangu mmoja, nikamwambia nimeota leo nimejisaidia nyama, hiki ni kitu gani?
Yaani huyu mkimwona huyo binti, mnamuona size ya hapa. Mtakuja kuona kawa flat kabisa. Amen. Deliverance is very important. Deliverance. You get it. The power still working. Iondoa katika mikono ya adui, nafsi inakwenda kwa Kristo. Hii nafsi wewe mna kitu kinachomshinda Yesu.
Tukafichua siri zetu afu baadaye tena unatuondoa, eti unatupiga kwa moto wako. Wewe, siri tunazo nyingi sana. Yaani kama huyu ni mali yetu chia mfunga.
Nyama za watu, maagano waliofanya yote.
Yaani huyu siri zake, yaani siri zao.
Everything is okay. Hii tumbo, tumeona tumbo liko nini?
Si kuanzia mama yake.
Umeona?
Eti kinajifanya mama yako yuko wapi?
Eh?
Where's your mom?
Hii ni nini?
Where's your mom? Eh? Wewe unamjua mama wake wewe?
Machicha, machicha.
Wewe unamjua mami wake wewe?
Machicha atoke, machicha, machicha, machicha.
Wewe unamjua mami wake? Ah.
Machicha.
Where's your mom? Eh? Wewe. Who are you? Who are you, I say? Who are you? Oh. Where is your mom?
Tuacheni familia yetu, tuacheni familia yetu, hatukutaki, hatukutaki kwenye familia yetu.
Where is your mom? Where is your mom? Where is your mom? Yeah.
It's over.
Eti where is your mom? Where is your mom? Mwenyewe si ndo huyo tu. Ah.
Hakuna wanawake wengine, hakuna wanawake wengine, akachukua huyu jamani.
Yaani sisi watoto tuwafunge wenyewe, mama yake wenyewe tunamsaidia, lakini hajui kama sisi ndio tumemfunga.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Karibu, majina yako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Raheli Hamisi, nakaa Kimara mwisho. Ni mtu wa Morogoro.
Na umepata neema ya kuweza kufika kwenye mountain hapa Kibaha.
Ulifika lini?
Mimi nimeingia hapa kwenye mlima maombi siku ya Jumanne. Namshukuru Mungu nimeona mkono wake.
Siku ya jana umeweza kupata deliverance ambayo ni kubwa sana. Hebu tueleze historia yako kwa ufupi, kwa namna ambavyo ilivyokuwa na hata kuweza kupokea ile deliverance na hivi sasa maendeleo yako yakoje?
Kiufupi mimi yani kiufupi mpaka kufika hapa nimetokea katika familia ambayo ya dini nyingine. Nikisema familia ya dini ya Kiislamu, nimetokea huko, babangu Muislamu, familia yangu ni Waislamu. Kusema kweli nilikuwa Muislamu, nikamwamini Yesu, lakini nilimwamini kabla sijafika hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa inanisumbua ni kuhusu hali ya mapepo, mashetani. Yalikuwa yananisumbua, yamenianzia tangia niko darasa la saba. Niko darasa la saba, ilinianzia kwenye hali ambayo huko nyuma kulikuwa na historia fulani ya mimi mpaka kunianzia hiyo hali. Lakini nakumbuka haya maroho yalinianzia niko darasa la saba. Ilikuwa ni siku ambayo natoka shule narudi nyumbani, nilikuta wakati nimerudi shusha lile begi nikakuta vibuyu pale kitandani. Nilishtuka, ile hali ndio ikanijia kupandisha. Katika mzunguko wangu niliteseka sana, nilihangaika kwa waganga wengi. Babangu alihangaika kipindi hicho kunipeleka kwa waganga. Nilifanyiwa vitu vingi. Nikisema vitu vingi ni kuhusu hata utoaji wa damu, kuhusu wanyama nini. Kwa hiyo ni vitu vingi nilifanyiwa. Kipindi hicho wakati nahangaika ilikuwa inasemekana natakiwa niwe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo yalinitesa kwa muda mrefu, yalifanya kiasi kwamba nimekuwa kama mtu fulani ambaye mpaka familia ilikuwa ishachoka, ishanichoka. Kwa hiyo hali ikaenda pale nilipomaliza darasa la saba, kwa sababu mama alikuwa ameshafariki darasa la tano, nilikuwa na mazingira fulani naishi na wazazi. Kwa hiyo nilipofika darasa, nilivyomaliza la saba, nikaanza form 1, form 2, kukatokea hali fulani ambayo iliibuka tu, baba aliniambia siwezi kumsomesha kwa sababu ni mtoto wa kike. Siwezi kupoteza hela yangu. Kwa hiyo hali ikaenda, yani kuna hali fulani ilitokea kama roho ya kukataliwa. Baba alinifukuza nyumbani, nikaa naishi maisha ambayo sio mazuri kwa sababu nilikuwa bado kwenye umri mdogo. Kwa hiyo katika hayo maisha mpaka nikaja kukutana na huyu mwanaume kiufupi. Nikutana na huyu mwanaume bado hayo matatizo ya mapepo yananisumbua. Nilivyokutana naye tukaanza kuishi pamoja. Na mwisho wa siku tukazaa, ikafika hatua tulipozaa tukafunga ndoa. Tulipofunga ndoa, nachokumbuka mpaka kuja kumjua huyu Yesu baada ya kufunga ndoa, nakumbuka siku moja kwanza nililala usiku. Sababu usiku tu ni Waislamu, kwa hiyo vitu vilikuwa kwangu ni vigeni. Nilivyolala usiku nikaota ndoto niko shule darasani. Lakini pale shule darasani kulikuja kama mfano wa jua lilishuka juu ya bati. Lile jua likawa linatunguza pale darasani. Mimi nikatoka, nilivyotoka nikaenda kama kupiga magoti sehemu ya uwanja wa shule. Nilivyopiga magoti nikawa nimeinua mikono juu, naambia Mungu ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Sasa huku nyuma yangu akawa kama kuna mwanafunzi ananiambia unafanya nini? Nikamwambia acha nimuombe Mungu wangu mimi rehema. Wakati nimeinua mikono nikaona ile mbingu imefunguka. Ilipofunguka akatoka tone la kwanza, la pili, la tatu. Nikashtuka. Niliposhtuka hapo nimefunga ndoa, nimeshamaliza saba hata siku ngapi bado. Niliposhtuka nikaa nimemwelezea mume wangu. Mume wangu hakuelewa ile. Ila pale jirani yangu, yani mpangaji mwenzangu, akawa namuelezea kama ni imani ya huku ya Wakristo. Akaniambia yamkini Mungu ana sababu na wewe. Nikamwambia hebu nipishe Bwana, Mungu ana sababu na mimi. Kwa hiyo mimi niwe Mkristo. Basi tukaishia hivyo. Nikalala tena siku ya pili, nikaota tena ndoto. Ile ndoto ikawa imeota niko kuna bahari kubwa, lakini kuna mti. Ule mti, ile bahari kama ili maji yale yakawa yamesambaa dunia nzima. Nikashtuka, nikamwambia hivi mbona sasa hivi naota ndoto kama hizi? Lakini katika ndoto zangu muda mwingine ikafika hatua labda na kuna kitu nataka kupambana nacho, labda kuna kitu cha ajabu, lakini nasema kwa jina la Yesu. Nikishtuka sasa mbona mimi nakemea kwa jina la Yesu kwa nini? Ile hali ikawa imenisumbua, lakini kipindi hicho bado mimi havikuniingia hivi. Kwa hiyo kipindi hicho nikaa naabudu habari ya kwenda kwa waganga, naenda kila mganga naambiwa ndio wewe Uwe mganga kienyeji, kuna baadhi ya watu washawahi kunipa kibuyu nikakaa nacho kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa simjui Mungu, niko kwenye imani yangu. Kwa hiyo nilihangaika sana. Hata huyu mwanaume nilivyompata ilifika hatua mwanaume akasema nimeoa mwanamke, nimeoa jini, kwa sababu ile alikuwa inanisumbua. Ilikuwa kuna yani hapa dakika kwamba tulipoongea ilikuwa ni nyingi tayari nishapelekwa hospitali. Ni malazi ya ajabu. Kuna kipindi naweza nikaa natembea naona giza sioni, naambia mume wangu mimi sioni. Uoni kwa nini? Naambia ndio hivyo sioni. Nikaa na hali yani nilikuwa na maisha ya ajabu ya uoga, maisha ambayo nikisema nipewe muda mrefu wa kuzungumzia kimoja baada ya kingine, kwa sababu ni vituko vingi ambavyo nilikuwa naviona hata kwenye njia za ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto zangu mara kabla sijaokoka ilikuwa ni saa ingine naota tunapika chakula, tunakula, labda nchinjwa ng'ombe, tunamla, mimi naona ng'ombe hivyo, familia hivyo, mambo ya kifamilia familia nini. Saa ingine kwenye ndoto naweza nikawa naota napaa kabisa, lakini chini kuna mbwa wananifukuza, lakini mimi nakuta napaa tu, napaa tu, wale mbwa wanakuwa wananifuatilia wananifukuza. Muda mwingine naweza nikaota napaa, watu wananirushia mawe, nakwepa nakwepa. Na kumbuka kuna ndoto moja niliota nimepaa kiwa yani kama urefu mbali sana. Alafu katika kupaa kuna mlima mrefu, yani kwa mlima huo ni mrefu, katikati ya ule mlima kuna bendera nyekundu. Kwa hiyo nikajikuta nimepaa mpaka kwenye ule mlima, nikaichukua ile bendera. Yote sijui ni nini, lakini huku katika ulimwengu wa mwili ni binadamu ambaye fulani nasumbuliwa na majini, yani mapepo. Kiasi kwamba ninapandisha na ndoto zangu sengine kwa mimi kipindi kile nilikuwa naona mtu hataki kufanya ubaya nilikuwa namuona. Muda mwingine sasa nikawa naota mti fulani naambiwa pale ni dawa, mtoto ana labda kule ndoto naambiwa kuna mtoto anaumwa yuko hivi, akija chukua dawa fulani mtibie. Kwenye ndoto kwa naota yule mtoto kweli ameletwa, na chuma ile dawa namtibia, anapona. Lakini kuja kuipata historia yangu nyuma kidogo, nilisikia mama yangu kabla alivyonizaa alikuwa anatumia dawa za kienyeji, na mahali hapo hapo anatumia ni kwa bibi yangu upande wa mama. Kwa alitumia mpaka kuzaliwa kwangu mimi. Nikasikia historia yangu, nilipewa jina kupitia pale pale madhabahuni. Kwa hata nilikuwa nikiumwa napelekwa pale. Kwa hiyo ikitokea sherehe yoyote lazima nikale chakula. Kwa hiyo ikitokea jambo lolote napelekwa kwenye vile vibanda fulani vinamwagwa mchele, haya huyo ni mjukuu wenu, mumlinde, mumfanyeje, yani hivyo. Ikawa ndio mazingira yangu mimi. Kwa hiyo hata nakuja kujitambua ikitokea shida naenda kwa bibi. Kwa hata tatizo la mashetani lilivyokuja kuibuka, yakana dai nipelekwe pale kwa bibi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimepelekwa kwa bibi naye akanitibia tibia nikaachwa hivyo hewani. Baada ya hapo kuja hapo nirudi nyuma kidogo. Maisha ya yule mume yakaa ameendelea hivyo ya mapepo ya maganga hapa na hapa. Lakini nakumbuka mpaka chanzo cha kwanza kuingia kwa Yesu, nilienda kwa mganga ambaye huyo ndo alikuwa wa mwisho kwangu. Huyo mganga alikuwa ni maeneo ya Morogoro, unaitwa Kilosa huko. Aliniambia inabidi usafiri uje, nikaenda. Nilipokwenda akaniambia unatakiwa uwe mganga kienyeji. Kweli baada ya kukaa pale akana nitibia, yaliibuka mashetani mengi sana mpaka Wamasai. Yaani kiasi kwamba ilikuwa ningeweza nikapandisha Masai, naweza nikapandisha hiki hiki hiki. Hivyo naongea Kimasai, nikashangaa kwa yule mganga. Akaniambia umeona wewe ni mganga wa kienyeji. Kwa saa nyingine usiku akawa ananitoa, tunaenda ananiambia inabidi twende mtoni. Mtoni kule tukienda twende kwa staili hii, tunaenda staili ya kurudi nyuma. Tunatembea ni kama mfano kutoka hapa mpaka kule geti la kwanza kabisa. Lakini tunapita kwenye mapori. Cha ajabu alikuwa tunatembea kwa kurudi nyuma. Nakumbuka tulienda, mimi nika sioni, nikamwambia tembea hivyo hivyo, akawa amenivaisha kaniki. Nikaa natembea kwa kurudi nyuma, kwa kurudi nyuma mpaka nilipofika hiyo sehemu akajua sasa hapa mimi sikujua kama kuna mto. Ule mganga alinichukua alinidumbukiza hivi kwenye maji chini ya mto. Ilitoka kelele ya ajabu. Yaani kiasi kwamba kwa wewe kawaida ukiambiwa ufanye hivyo huwezi kuweza, lakini nilikuta nishaingizwa ndani ya maji. Kwa hiyo baada ya kuja kuibuka akanirudisha tena. Nikuja kuibuka akanirudisha tena, akaniambia tumemaliza kazi. Tukainuka tukatembea tukarudi. Sasa pale tiba zinaendelea, siku nyingine ananiambia ikishafika saa 9 amka, inabidi ukaoge hii dawa. Namwambia sawa. Naamka saa 9 naenda naoga tena, ni njia pana. Naweza katoka pale tulipo kwenye na nilipa pale hema labda nakuja mpaka hapa. Ni usiku na kule kuna miti, yani kama ni mapori. Kwa hiyo naenda njia panda naoga uchi wa nyama. Nachukua zile dawa naoga haraka kwa uoga natetemeka. Kwa hiyo nikakaa kwa ule mganga kama mwezi mmoja, nikaanza kuanza kuona nyimbo zile za kiganga na kuimba nyimbo za mizimu, naimba, naweza nikatoka huko naimba, kuna pandisha, tunapigana visu, tunapandisha hivyo. Ikawa ile hali. Baada ya akaniambia sasa inabidi uende nyumbani ukatafute milioni 1. Hiyo milioni 1 uje hapa kwa sababu atakuwa mganga kienyeji nikukabidhi nini mkoba.
Kwa hiyo hiyo milioni 1 nilichotakiwa kufanyiwa, kwanza mganga nikamuuliza, unataka kunikabidhi mkoba? Na kati mimi mkoba ambao ndio nikabidhiwe ni kule kwa bibi yangu, na huo mkoba bibi yangu alishawahi kunitoleaga mkoba, vitu vyake vya uganga alishawahi kunitolea, akaniambia huu mkoba wa marehemu, yani kuna bibi fulani alikufa, ule mkoba ndio ulikuwa unamsumbuaga mamangu mzazi kabla hajafa. Kwa hiyo bibi alivyonitolea ule mkoba ndo akanipa historia, akaniambia kwa hiyo mkoba, nikamwambia bibi, kwa hiyo mkoba una mtu, kwa hiyo ndio utakuwa wa kwangu. Akaniambia sawa. Kwa hata ile kwa bibi ilikuwa anakaa yale mazingira, muda wa kutaka kupanga vile vitu vyake vya uganga, akawa ananiambia hawezi kupanga mpaka mimi nipo. Kwa hiyo ananiambia Aminu, jina langu haswa nilikuwa naitwa Aminu, ambao jina ambalo nilipewa na mizimu, Aminu. Kwa Aminu, nenda kanipangie vitu, naenda pale na tandika kitambaa chekundu cheusi, natandika napanga vile vibuyu namaliza. Nikishamaliza, kwa hiyo hata akija wateja akiwahudumia wale kuku, anaambia pika, tunakula. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kurudi mganga alitaka milioni 1, nilivyokuja kumwambia mume wangu akawa anajitafuta. Sasa mazingira nilikuwa nakaa mazingira fulani ya Manzese. Kwa hiyo kukatokea hali fulani pia kuna mganga mwingine huku Kimara akaniambia nihamie huku, ndo nikahamia Kimara. Nyumba niliyohamia ilikuwa mama mlokole. Sasa yule mama akale alikuwa anaona ile hali inanisumbua, akaniambia twende kanisani. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kanisani, sisi ni Waislamu. Lakini mwisho wa siku nakumbuka siku moja mpaka niweza kumwamini huyu Yesu, ni siku ambayo nilikuwa nimecheza mchezo, nimepokea 70,000 nimeingiza ndani. Kwa sababu ilikuwa ndio kawaida yangu, nikipata hela lazima mume wangu anakuja na tatizo ile hela. Kwa hiyo nilipopata ile hela 70,000, mume wangu akaja na tatizo la ile hela. Nilipompa alivyorudi mimi ndo niliangusha chozi, nililia sana nikimlaumu Mungu bora nife. Ndio nikakuta hali ya mwanga ndani imenitokea. Ule mama mwenye nyumba yangu baada ya kujua nimeshapata hiyo chance kwenda kanisani, akanihamisha kanisani kwao. Nikaenda, wakawa wameniombea, nilibatizwa ndio kupewa jina la Laeli. Nikaanza maisha mapya kwa jina la Laeli. Lakini kifungo changu kwenye tangia nimemjua Yesu ni mashetani akawa sana anisumbua. Nahangaika, nafunguliwa, nikahamia kanisa fulani huko. Baada pale nikiombewa, vita vikainuka vya familia, vita vikainuka kwa mume, vipigo, ugomvi, mume hataki kuelewa, hataki ni kanisani, fujo zikaanza. Yani kana na maisha ya vita sasa, familia imenikataa, baba amenifukuza, ndo hataki hata kunisikia, kwa nini nimebadilisha hili, mume ugomvi, niache sikuachi, ni mara nalala nje, arudi nyumbani, kana napitia hali kama hiyo. Kwa hiyo baada ya kutoka tena hapo nikahamia tena kanisa na kanisa na makanisa, ndio mwisho wa siku nikaambia Mungu nimechoka kuhangaika na makanisa. Nimekuamini lakini mbona bado nateseka? Sasa nimekaa nikasema, Mungu, kama hawa watumishi wote hawajaombewa mimi kunifungua, basi nitafutie aliyebeba kusudi langu ni nani ambaye anastahili kunifungua? Ndio siku hiyo nimekaa nafua, akapita mwalimu, kuna shirika fulani anasali huku, mwalimu anaitwa Mwalimu Subira. Akaniambia, Masania upo? Nikamwambia ni bado nasali pale. Nikamwambia hapana mtumishi, nimekaa nyumbani nimechoka mimi. Akaniambia usichoke. Akaanza kunipa brochure fulani hivi inasema kwa habari hiyo ya kuchoka. Yaani ukichoka, yani kama kuna maamuzi fulani, sijajua ilikuwa inazungumza, lakini nakumbuka habari ilikuwa inaulizia yani kitu cha mwisho ukichoka. Akanipa, aliponipa ile brochure nikasikia hali ya msisimko kwanza ndani. Akasema mbona nimesisimka? Nikamwambia hapana, hebu nipe brochure. Akanipa, alivyoingia ndani nikasikia hali ya maombi imeingia. Nilipoanza kuomba nikaomba toba. Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu. Niliomba. Mimi kanisa silijui, na mwalimu kati nimeongea naye akaniambia basi kesho tutaenda. Nikamwambia kukoja, akaniambia Makongo juu ukipanda gari sawa basi nitakupitia tutaenda. Nikamwambia sawa. Mimi sikungoja sawa. Kwa sababu ile hali niliona ghafla nguvu fulani imeingia ndani yangu. Baada ya kushika tu ile brochure, hata kusoma sijasoma. Nimeishika tu, nilipoingia ndani nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi nalala usiku, eti naoneshwa lile kanisa jinsi lilivyo. Mimi nilivyoamka asubuhi mvua ikanyesha kubwa ambayo siwezi kutoka. Mimi nikasema naenda. Cha ajabu ilikuwa ni mgeni, nikapanda gari, nikafika pale POG. Namshukuru mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni somo habari kuhusu habari watu wanaoishi kwa habari ya vita, maombi ya vita. Katika fungu la maombi ya vita tukaona kumbe pia na mimi nilikuwa na mmoja hapo, nimekosea, nimepiga sana, nimeua sana. Kwa hiyo mtumishi wote tulisimama tukajielezea, tukapewa maombi ya toba, Mungu akatufungua. Baada pale kufunguliwa, mtumishi akaniambia mbona naona una chale kwenye utosi, na hii chale mahali popote utapokuwepo ina kule wanakuwa wanakuona. Akanifuta ile chale. Aliponifuta ile chale, nilimuuliza tena mtumishi, naomba kitu kimoja uniambie, huyu ni mume wangu au si mume wangu? Kwa sababu hali ninayopitia. Akaniambia huyu ni mume wako na Mungu anampenda, ipo siku atakanyaga hapa.
Nikaambia sawa. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu ile tangia nimeanza kupata mkono wa POG kipindi kile, kuna hali fulani ilibadilika kwangu. Nilianza kupata kibali, vitu vikaa vinaenda, japokuwa sasa katika vitu vinaenda lakini vita moyo wangu ilikuwa iko pale pale. Kwa hiyo nikakaa pale POG nikaendelea kufunguliwa. Sasa kuna kipindi hali ikazidi, yani kikirudi na brochure, mume wangu alifika tu alikuwa anazitoboa toboa, anatukana, anaandika matusi kwenye zile brochure. Na nilizikusanya nikaleta kwa watendakazi, akasema zikae hapa kama ushuhuda. Nikasema sawa. Lakini ikafika tu hali ilivyozidi tukatengana na mume wangu, tukakaa kama miezi 5. Ile hali ya kutengana nikachoka, nikasema hapana. Mtumishi kaniambia mume wangu, afu mambo yenyewe ndo kama hivi. Nikaa kama sionekani hapa kanisani kama muda fulani. Nilipitia kwenye hiyo changamoto, nilikaa mwisho wa siku sijui ni roho, sijui na kukosa utulivu, nikaangukia tena kwenye mkono wa mtumishi mwingine. Nilipoangukia mkono mtumishi mwingine nikakaa, lakini sasa siku moja kuna roho inaniambia nenda kwa Sanga, kuna roho hamna, sema hamna kwenda. Kuna roho inaniambia kwa Sanga hamna, usiende. Hivyo. Sasa siku moja nimelala, ilikuwa ni Jumapili iliyopita, baada ya Jumapili ila afu sikuja katikati Jumapili afu ndio tukaja hapa Mlimani. Siku ambayo naambiwa nimefumbua tu jicho hivi, nasikia kwa Sanga. Nikasema hebu ngoja niende. Nikajikuta tu nimepanda gari nimefika. Nilipofika ilikuwa kumbe ni siku ya kuguswa mtu mmoja mmoja. Nilipoguswa nimerudi nyumbani, nimelala usiku. Naota ndoto niko chooni. Lakini pale chooni kuna sinki, sikukaa kwenye sinki ile la choo. Nikaota damu zinanimwagika. Ambao baba Jumapili amenigusa, ametugusa mmoja mmoja. Nikaota damu zinanimwagika. Alafu nikaota nimejisaidia nyama ambazo zinaweza zikajaa hata sufuria. Kize nyama ni steki tupu. Kule kwenye ndoto nikaa nalalamika, kwa nini nimejisaidia hizi nyama? Kumbe mimi tumboni kwangu ameniwekea nyama. Nalalamika, nikashtuka. Nikasema hiki kitu gani? Hiyo siku hiyo tulipewa brochure ya nani, upendo ni nuru. Kwa hiyo tulipopewa hiyo siku nilivyoota hiyo ndoto, wakati ndo nimeota hiyo ndoto nikaa nalalamika, nikashtuka. Niliposhtuka Jumapili sikuja, kuna sehemu nilienda pia, kuna dada alikuwa na shida, nilimpelekea ile brochure na ili ilimtendea matendo makubwa na imani atakuja. Kupitia ile brochure upendo ni nuru. Ndio Jumapili hii nikasema ngoja niende. Nikaja tena nikasikia habari ya kuja Amount. Nimekuja ndo tukajiandaa, tumekuja. Japokuwa kujiandaa kwangu kulikuwa na vita sana baada ya kurudi kuja huku. Kwa sababu nilirudi nilimshikisha, nilimwambia mume wangu akakataa. Akasema sitaki nisikie kwa sababu hizo habari nimesha kukataza au sio watumishi no Freemason sitaki. Nikamwambia hapana, kama utanichukia kwa sababu ya Mungu mimi ninaenda. Acha niende kwa sababu tulivyokaa miaka 5 tulirudiana hapo. Tukaja tukarudiana. Nikamwambia kama ndo habari hivi acha tu nifanyaje? Niende kama utanichukia. Kweli nilivyomwaga hivi kesho yake asubuhi kwenda kazini hakurudi nyumbani. Mara mwanangu tumbo likaanza kumuuma. Tumbo, nikamwambia hapana. Mimi najua hiki ni kizuizi, naenda tu. Mwisho wa siku nikajifikiria naendaje, mwanaume hajarudi, mtoto anaumwa, ila akajitahidi kama ameenda shule. Nikaangalia pale kwa hali ambayo ni langu ambayo ni ya msingi, nikasema kwa sababu mwanaume hajarudi na nauli sina, nina hela yangu ya msingi. Nikasema sasa nitaendaje? Mungu hiki kitu gani? Nikapiga simu ambayo kwa watu ambao kuna mama ambaye ameokoka anamjua Mungu vizuri, yani mama ambaye hivyo. Nikampigia simu nikamwambia mama, kuna changamoto 1 2 3 na natakiwa niende mlimani. Yule mama akaniambia hebu mtii mumeo. Acha vurugu. Unaona laki ya siku ni vurugu. Kama akakwambia usiende, mtii mumeo. Yaani nilishushwa ile hali ya kuja tena huko. Nikampigia mtu mwingine ananiambia mtii mumeo. Ikabidi nipige goti nikasema Jehova wedi, nilitaja hivyo hivyo. Kama kuja kwako nitakuwa nimekosea, eti kisa sijamtii mume napata dhambi, basi niache nipate dhambi kwako wewe. Ila mimi nakuja kwa sababu nishazamilia ndani wangu, nakuja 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 nakuja. Hii hela ilokuwa ndio ya msingi wangu nabeba. Yeye hajarudi nyumbani, akija hajanikuta, mwanangu anasoma darasa la 6 na mwingine yuko darasa la 3. Nikaa nimeshaandaa, nikasema hii nitawaandalia vizuri mwanangu maandalizi, lakini naenda. Lakini roho nyingine naambia wewe, ukienda huko kumbuka kuna ngumi, kumbuka kuna kipigo, unaendaje huko? Akirudi mwenzi aje kukuta na hakurudi nyumbani, Nampigia simu hanipokelei, natuma meseji hanijibu. Unaenda huko na kashaka shuka taza. Kaa bwana, kama kuomba omba humu ndani, kwani Mungu hapa hayupo? Roho nyingine naambia hapana, unamsikiliza mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo tegemeo lako unaweka kwa mwanadamu. Nasikia roho zinashindana sasa. Baadaye nikampigia dada mmoja ambaye asali hapa. Nikamwambia naomba nipe ushauri.
Kuna hiki na hiki na hiki. Akaniambia Laeli, mpaka kufika hapo ni Mungu. Mpaka hivyo ulivyo ni Mungu. Kwa hiyo utamsikiza mwanadamu, usimsikilize Mungu. Mimi nakushauri inuka, nenda. Akanitia tena nguvu. Nilichokifanya kaandalia wanangu maandalizi, wanangu wakawa wameenda shule na mimi nikajiandaa, nimekuja. Hata nakuja bahati nzuri, namshukuru Mungu mwanangu alipata ruhusa shuleni mmoja, nikawa nimekuja naye, tumekuja wote. Baada ya kuja sasa hapa, tumeshaingia hapa siku ya kwanza ile nikakuta tunaambiwa tusambae, kila mtu akaombe sehemu yake kwenye maombi. Kule kule cha kwanza kwanza nilishangaa yakaanza kulipuka, nikaanza kupiga kelele mpaka mwanangu zile roho, mwanangu akawa amekimbia. Kamshukuru Mungu, usiku kaendelea wa maombi, ile saa usiku wa saa 9 maombi yakaendelea, nikashangaa naendelea kufunguliwa. Kwa hiyo mpaka ile siku ya jana nikamshangaa Mungu, dadi akanigusa. Nasikia ni vitu vingi vingi vilitokea, vingi. Yaani mpaka ifika hatua kila mtu akiniona ni ananihadisia mimi. Bwana kuna hongera, hongera, kuna vitu vingi vingine na unajua mbona sijui siwezi kufanya hivyo. Naambia ulifanye. Kwa namshangaa Mungu mkono wake. Kwa sababu vinasikia vimejulikana vingi vingi sana. Hata kuhusu mume wangu nasikia vimejulikana vingi. Kwa namshukuru Mungu tangia pale dadi aliponifungua na nikapata muda ile tukapanga fulani tukaenda, akaniambia mbona usiku nalishwa nyama? Nikamwambia kweli dadi, siku hivyo niombea. Uliponiombea Jumapili ile niliota hii ndoto, akaniambia usiku nalishwa nyama. Kwa ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikijui kama nina maisha hayo, kama kuna vitu hivyo vinaendelea kwangu, nilikuwa sijui. Namshukuru Jehova wewe, ameniweka huru, amenifungua. Na tangia jana najiona mwepesi, mpaka nilikuwa nashuhudia wenzangu. Nilikuwa nashuhudia wenzangu wakati naenda kujisafisha, nikamwambia asubuhi leo naona tumbo langu limekuwa pesi, kuna mazingira ambayo nilikuwa siwezi kuyaona, lakini nikashangaa nimeyaona. Kwa namshukuru Jehova wewe, amenifungua, ameniweka huru.
Mazingira gani ambayo ulikuwa uyaoni baada ya maombi hivi sasa unayaona?
Yaani nikisema hivyo tumbo linapokuwa kubwa, kwa unakuta hata kama una nani sehemu zile huwezi kuziona. Kwa hiyo nikashangaa kati baada ya kuombewa naenda kuoga, nashangaa sehemu ambayo nilikuwa sioni nainama naiona kwa urahisi. Kwa namshangaa Mungu, namshangaa Mungu sana, amenifungua. Kuja kwangu ulikuwa si bure, ulikuwa ni mkono wa Mungu. Namshukuru.
Hongera sana. Tunaamini kwa sababu Mungu amesema kupitia mtumishi wake ya kwamba yule ni mume wako. Hakuna baya ambalo litakukuta wala litakutenganisha wewe na mume wako. Hata kama adui ana mengi mabaya ambayo ameyakusudia, lakini mkono wa Mungu neno ni mkuu kuliko hayo ambayo unakutana nayo. Na tunaamini ya kwamba kupitia deliverance ya jana, japokuwa adui alipambana kukutoa katika njia ya Mungu, alipambana, alikupeleka sehemu mbalimbali, lakini kile ambacho Mungu neno alikikusudia kwa tunaamini kwamba kimekuwa. Na ile deliverance ambayo imefanyiwa haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni deliverance kubwa sana. Tunaamini kwamba Jehova Wedi amefanya mambo makubwa na tayari amekwisha kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Ni swala la wewe kubaki kumshikilia huyu Mungu neno, atafanya mengi makubwa sana. Na karibu.
Kwanza ninachoshangaa kweli, nimeombewa sana, nimepita sehemu nyingi, nimefanya vitu vingi sehemu nyingi. Nikisema hivyo nimesha, na mimi ni mmoja nilikuwa nishatumia mafuta mpaka kuwekewa machoni, mdomoni, mpaka mawe tumepewa, mpaka mingine nimeyafukia sehemu unapokaa, vikombe viko ndani kwa ajili ya uponyaji. Nashangaa hivyo vitu vyote ambavyo nimevitumia kwa hivyo vilikuwa sio msaada kwangu, lakini nashangaa nimekuja hapa vitu ambavyo mimi sijawahi kuvizania, sijawahi kujua kama niko hivyo.
Mtumishi wa Mungu.
Ni kweli najua na matatizo ya mapepo na najua historia ambayo mimi nilikuwa nayo, na nikielezea ni vingi ambavyo ajabu watu wengi wanaweza kushangaa, lakini sijawahi kupata picha ni kama nitakuja itatokea kitu kama kile kilichotokea jana. Kufanya yani nasikia ni sijui nilibeba kijiji. Na kweli yani bado wananihadithia sasa, kuna watu ndio naanza kupata akili. Ndio maana kwetu ilikuwa ikitokea jambo familia nzima Inakuwa ni kama wananishtakia mimi. Unashangaa hili jambo mbona hivi? Kwa hiyo hata kuokoka kwangu ilikuwa ni gumzo ukoo mzima. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasumbuka. Kwa hiyo nilikuwa sivijui, nimekuja kuvijulia hapa. Kumbe kuna roho ambazo unazo, kuna vitu vingi unazo. Nilikuwa sijui kama nilikuwa naishi na zile nyama ambazo naziona kwenye ulimwengu wa roho, unaona sijui kuku, unaona sijui nini. Kumbe ndio nilikuwa nakula sijui. Kwa vitu vingi vimejulikana jana, Mungu ameviweka wazi kifungo changu ambacho kilikuwa kinanitesa muda mrefu, na imani hiki kifungo ndio kilikuwa kinanisumbua. Ndio kilikuwa kinanifanya yani kama kinanihangaisha, lakini Jehovah Word na imani amekimaliza. Kwa hiyo sina cha kumpa Jehovah Word zaidi ya kumwambia asante, na namshukuru Baba kwa upendo wake aliotuonyesha huku mlimani. Namshukuru, ni mtumishi wa pekee. Najua ni roho wa Mungu ambaye yuko ndani yake, ni Mungu halisi kabisa. Kwa sababu nimeona nguvu ya tofauti nikiwa huku mlimani. Maana najiuliza nisingekuja ingekuwaje? Kumbe ile ni roho, ilikuwa ni roho ya kizuizi, lakini kuja kwangu kumbe kulikuwa na uponyaji wangu. Kilio ambacho kifungo ambacho kilikuwa kinanitesa muda mrefu, ambacho nilikuwa sijui lini nitatoka, lakini jana Mungu amenifungua. Namshukuru Jehovah Word. Kwa sina cha kumpa, kinachotakiwa ni maamuzi yangu sasa mimi na ila ninachoshukuru. Asante. Na sitamwacha tena kwa ile hali ya jana.
Dada Rael, je, kwa namna ambavyo Jehovah Word amekufungua mahali hapa, alivyokutendea, kuna gharama zozote ambazo umetozwa?
Hapana, hakuna gharama yoyote ambayo sijatoa hata shilingi 10. Hata dadi kunigusa hajanigusa hata kwa hela. Tumekuja hapa, tumehudumiwa bure, tunakula, tunalala pazuri, tunakula vizuri.
Hongera sana. Mungu amekugusa kwa namna kipekee sana katika Prayer Mountain hii. Naamini ni kitu ambacho alikuwa amekuandalia wewe pamoja na uzao wako na nyumba yako. Endelea kutunza kile ambacho umepokea. Endelea kumtumainia huyu Jehovah Word. Hata kama utaona kwamba mambo ni magumu kiasi gani. Kumbuka hata ujio wako mahali hapa ni ulipokea brochure ya ambayo inaitwa Kuchoka kunatufanya tubadilike. Kushika tu ile brochure kuna muunganiko ambao uliupata na kuna ishara ambayo Roho Mtakatifu alikupa wakati ule, ile nguvu ya maombi uliokuwa umeipata mara baada ya kushika ile brochure. Na mengi ambayo Mungu neno amefanya inakuonyesha kwamba haujakutana na Mungu wa mchezo mchezo. Haujakutana na mtu ambaye anaweza kuiharibu hatima yako. Baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Nabii Sanga amembeba Mungu ambaye amemuita kwa ajili yetu sisi. Mungu kuna mahali ambapo anataka kututoa na kuna mahali ambapo anatupeleka. Mungu neno amekusudia kuvilegeza vifungo ambavyo vimetufunga. Kwa hiyo endelea kushikamana naye, endelea kumtegemea na kumtumainia. Utazidi kumuona Mungu. Na una neno gani la kumwambia mpendwa mtazamaji hivi sasa?
Mimi neno langu kwa ambaye ananitazama saa hizi, Mungu halisi yupo. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi yupo. Haijalishi unapita katika vifungo gani, haijalishi unapita kwenye hali gani ngumu, lakini Mungu atakigundua. Yaani ukimtumaini Mungu halisi, yani Mungu, yani yule ambaye hachanganywi na mafuta wala kitu chochote, ukimpata hata kiondoa hata kifungo ambacho kimejificha mahali pasiri usipokijua. Kwa mimi nawaambia tu wanaonitazama wasikate tamaa, kama wako mahali hapa na hata kama wapo sehemu nyingine hawajawahi kupata hii neema, yuko Mungu halisi anayefungua. Mungu yupo.
Asante sana, Mungu akubariki sana, na tunazidi kukutakia Prayer Mountain yenye mafanikio na baraka zaidi.
Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.